Eyo, eyo, what's poppin', what's poppin'? I hope kwamba uko poa kabisa na unaenjoy life popote pale ulipo, mtu wangu mwanafamilia wa Thobby TV na Thobby Update. Mimi naitwa Mr. Mike on this one, yule boy from MDL, Boy Bryman. Asante sana kwa wewe ambaye ushanifollow tayari kwenye Instagram yangu, napatikana kama Boy Bryman, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kuambia ubishi umempata mwenye ubishi na hakuna ubishi bila ubishi, au sio bana? Nisanue ndo sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunakutana kila siku kusanuana ishu mbalimbali ambazo zinatokea duniani. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe mjanja kwanza kupata notification zetu zote tunazokuletea hapa hapa ndani ya Thobby TV. Unataka kujua leo nimekuandalia nini kwenye Nisanue? Stay with me. Of course, I hope kwamba wote tunaufahamu usafiri wa ndege. Wenyewe watoto wa mtaani wanakuambia mwewe, usafiri wa anga, au sio bana? Lakini pia huwezi kufahamu maisha ambayo wanaishi mapilot au marubani wakiwa kwenye ndege. Sasa kwenye ndege siku zote kunakuwa na mapilot wawili, mmoja huwa anakaa upande wa kulia, mmoja anakaa upande wa kushoto, lakini chakula ambacho wanakula hakiwezi kufanana hata mara moja, kwa sababu mmoja akila wali, mmoja atakula ugali, mmoja akila kiepe, mmoja atashindia mkate, si ndio? Na sababu ya kufanya hivyo, wanaepusha kama bahati mbaya chakula cha mtu mmoja au pilot mmoja kikiwa na sumu, basi chakula cha pilot mwingine kinakuwa hakina sumu. Hivyo pilot mmoja akidondoka, pilot mmoja akifroti, mmoja anabaki, mchuma unaendelea kupepea, au sio bana? Lakini pia chakula chao wanachokula ni tofauti na kile wanachokula abiria wakiwa ndani ya ndege. Yaani chakula ambacho wanakula mapilot ni tofauti na kile chakula ambacho wanakula abiria wakiwa ndani ya ndege. Na kitu kingine, kitu cha mwisho kabisa, sehemu ambako kinapikwa chakula hiko wanachokula mapilot au marubani wa ndege, wewe huwezi kujua, mimi siwezi kujua. Ni sehemu special kabisa, kwa sababu kwa mfano ikitokea chakula cha pilot mmoja kina sumu, basi wale watu special walioandaliwa kwa ajili ya kupika wataeleza sumu hiyo imekuwaje kuwaje na imekaaje kaaje. Na imani kwamba umepata kitu. Tukutane tena, it is another time. Lakini pia nakukumbusha tu usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe na kuswitch on alama ya kengele ili tuwe familia moja mimi na wewe. Asante sana kwa kunisikiliza.